Ukiona kama kina kitu, lakini kina maana kubwa sana. Yaani kina maana kubwa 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 sana. Hiki kibuyu mnachokiona, yani nimenuizia humu majina ya ndugu zangu wote, watu zangu wote wa karibu, aina yoyote. Yani nilivyotengeneza ndio hivi, yani unavyoliona hivi ndio hivi hivi, halitakiwi kutengenezwa, kufanywa ukarabati wala kitu chochote kile. Yani mimi ninachokifanya huwaga nalala hapa, huwaga nalala kwanza. Siku ambayo tukitaka kufanya vitu au kutaka kuanza kupata pesa, hii siri si mnakuwa najua mimi na mke wangu. Kwa maana hiyo, katika hii nyumba yetu, katika wiki ambayo tunataka kufanya shughuli, kiukweli humu ndani haruhusiwi kuingia mtu wa aina yeyote yule. Zaidi na hiki chumba haingii mtu yeyote zaidi ya mimi na mke wangu. Kwa hiyo ndani ya wiki hiyo mimi huwaga nalala hapa. Kwa hiyo mimi nikishalala na kuwa katika, yani
Umezungumza kwamba hiki chumba haruhusiwi mtu yoyote mwingine zaidi yako wewe na mke wako kuingia humu ndani. Na maana hata watoto ambao walikuwa wametangulia hawakubahatika kuingia katika chumba hiki.
Hawakuwahi kuingia kwa sababu tulikuwa tunaogopa kwamba asiye kukaa mtu mwingine wa aina yoyote katika hiki kiti zaidi ya kwangu mimi. Hapana, ni kitu ambacho ni kigumu, hakiwezekani, kwa sababu najua nini ambacho mimi.
Pole sana. Mfaji wetu wa FETY Media, nafikiri mnamuona ni uchungu ambao anapitia na ameona ni kitu ambacho habari gani mfaji wetu wa FETY Media, ni siku nyingine na tulivu kabisa tunakutana hapa pa channel ya FETY Media kwa ajili ya kupeana info tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinatokea kuna kule, tunakusogezea kwa kupitia channel yako pendwa kabisa ya FETY Media. Bana, nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa una view video kutoka FETY Media, kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kupata habari tofauti tofauti ambazo tunakusogezea kutoka hapa FETY Media. Usisahau kuwatumia links majirani, rafiki na yoyote yule ambaye unadhani au unawishi apate habari kubwa tofauti tofauti kutoka kwa kwetu. As you know, FETY Media tuko na masuala ya entertainment, michezo, burudani, lakini leo tumerudi nyuma kidogo. Kama ni mdau wetu wa FETY Media, unakumbuka tumetokea wapi kwenye masuala ya mikasa. Tulikuwa tunapitia mikasa mbalimbali ambayo Watanzania wenzetu, ndugu zetu ambao walikuwa wamekutana nayo na mwisho wa siku ikawa wakashare na nyinyi mpate kujua ni vipi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Na mbele yetu leo tuko na bro. Unaweza kumchukua ni bro, lakini ni baba ambaye anaonekana na familia yake na nini, lakini yote tupenda kuyajua kupitia mkasa wake huu ambao umemkuta, umemsibu, na hakusita kututafuta FETY Media kwa sababu ni media ambayo tuko kwa ajili ya kusaidia watu tofauti tofauti, si kifedha bali hata kama unajua mitandao inaenda sehemu mbalimbali, pengine mtu anaweza kusaidia kwa mawazo na nini na nini kupitia channel ya FETY Media. Ndugu yetu hapa ana mengi mengi mazito ambayo angependa kuzungumza na nyinyi wafuatiliaji wetu wa FETY Media. Basi moja kwa moja tupe muda wako mpaka pale tupapo tuna sign out. Bana bro, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, wazima kabisa.
Wazima wazima, maisha nasemaje?
Mungu anasaidia. Karibuni sana.
Asante asante. Wafuatiliaji wetu wa FETY Media hapa pengine watu wana hamaki kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa FETY Media kufanyia interview na mtu yoyote yule mazingira kama haya. Kwa upande wako ni kipi ambacho kimepelekea wewe moja kwa moja kutusogeza huku eneo la chumbani kwako kwa ajili ya interview?
Kwanza kabisa nitangulize shukrani kwa kuweza kukubali kuitikia wito wangu, kwa sababu sina namna, kwa sababu kuna vitu vingine mtu unaweza ukakaa na siri yako moyoni afu usiwe na mtu mwingine yoyote wa kumwambia. Ile inatesa na inaumiza, na wakati mwingine inagharimu, unapoteza vitu vyako vingi vya thamani katika maisha yako kutokana na ile hali ya ukimya au kuamua kukaa na siri moyoni. Mimi leo nimeamua kuwaita nyinyi na kujaribu kuwaelekeza hii siri ambayo niko nayo hapa. Pengine inaweza ikaja kuwa msaada kwangu kama Mwenyezi Mungu atakuwa ameamua hivyo. Lakini kama itahitaji kuwa niendelee kuwa na mitihani, basi pia nitaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama kuna makosa kweli mimi nakiri niliyafanya na nimeomba msamaha na nimetubu mbele za Mungu, lakini kwangu mimi naamini kwamba nitapata msaada pia kupitia nyinyi, kwa sababu kipo kitu ambacho mimi nakitafuta na utafuta msaada.
Lakini kwa haraka haraka mtu akikuangalia na kuona ni mtu ambaye mwenye pesa zake, maisha mazuri, pengine ni jambo gani ambalo unajaribu kama kutuficha ficha fulani, lakini I hope sio kutuficha, nadhani utazungumza moja kwa moja, maana hii media kwa ajili ya kile kitu ambacho umekutana nacho kwenye maisha, ndio maana tunaita mikasa. Kwa hiyo tuambie ni kipi ambacho kimekufanya wewe leo hii ututafute wana FETY Media?
Da.
Bwana, labda nisiwafiche tu ndugu zangu. Mnavyoniona mimi hapa kiumri ni kijana mwenye umri wa miaka 37. Na kwa jina langu halisi kabisa naitwa Jackson Barnabas. Nimemaliza elimu yangu ya form 6 mwaka 2009. Lakini nilivyotoka hapo nikaanza kujikita na mambo ya biashara. Na kama unavyojua katika mambo ya biashara kuna namna nyingi sana unakutana na marafiki na kuna njia nyingi sana ambazo mtu mnapitishwa. Lakini labda niseme nakiri kwamba kuna njia fulani ambayo mimi nilipita. Kuna ushauri rafiki yangu fulani ambaye mimi amenipa, ila kwa bahati mbaya sitoweza kumtaja jina. Alinielekeza ili mimi niweze kujiendeleza zaidi kibiashara.
Na pengine ni biashara zipi ambazo unazizungumzia? Kwanza kuna biashara nyingi sana hapa ulimwenguni, biashara zipi ambazo unazizungumzia?
Kiukweli hapo awali mimi nilikuwa najikita katika kununua hizi nafaka nafaka. Ya, ndio nilivyokuwa nimeanza. Ni baada ya kutoka kumaliza tu elimu yangu form 6 nikaamua nianze kujiingiza katika habari za biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nanunua nafaka nafaka, naenda labda Songea, Mbeya, nanunua labda mahindi, mchele, nanunua kwa bei ya kawaida, then nasafirisha baadhi ya mikoa mingine kama mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo ndio nakuwa hivyo, naweza yani nilikuwa na uwezo wa kununua hata tani 2, tani 3, 5 na nikauza kwa sababu wateja ninao na biashara ninazo. Lakini nikaamua kwamba niendelee zaidi ya hapo. Yaani niliona kwamba biashara hizi za nafaka kwangu kwamba haitoweza kunifikishia malengo. Nikaamua kuingia katika njia ambazo naweza nikasema kwa bahati mbaya hizo ndo zimenisababishia matatizo. Kwa bahati mbaya iko ambacho mimi nilikichagua ndio kimesababisha kwamba
Pole sana.
nimepoteza mimi watoto zangu wawili. Kiukweli kwamba niliingia katika mambo ya kishirikina. Niliingia katika mambo ya kishirikina ndugu zangu. Kuna rafiki yangu mmoja alinishauri tulienda Sumbawanga. Baada ya kwenda huko kuna namna ambayo tulikuwa tunafanya. Yaani ni kwamba kuna masharti mimi nilipewa, niliambiwa nichague kama nayaweza.
Moja kwa moja kwanza, ulikuwa umesoma 2009, umemaliza naniliu form 6, ukajiunga kwenye biashara. Tungependa kujua background yako nyingine, aidha ulikuwa pengine labda ni yatima tu, umejikuta katika mazingira ambayo una ndugu, una baba wala mama, au tungependa kujua kabla ya hayo ambayo walikuwa wamekukuta.
Ndugu yangu mimi nina ndugu. Ndugu mimi ninao. Ndugu ninao, lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi ya ndugu nimewapunguza mimi mwenyewe kutokana na hali hii ya upumbavu ambao mimi nimeamua kuingia.
Katika unaanza biashara, ulisema ni marafiki walikuwa wamekushauri uingie kwenye biashara. Ukushirikisha ndugu pengine labda baba, mama au nani naingia kwenye biashara?
Hapana, hakuna ndugu yoyote ambaye mimi nilimshirikisha. Hakuna ndugu ambaye nilimshirikisha, ingawa wao tu walikuwa wanaona mara ya kwanza biashara anaofanya hiyo tu nafaka nafaka, okay, ilikuwa kawaida. Lakini kwa baadaye vipo vitu ambavyo mimi nilikuja kweli kufanikiwa biashara nilizokuwa nafanya kwa baadaye, tukiacha hizi za nafaka. Lakini hizo biashara ambazo nilizokuwa nazifanya ndio zimenigia mali zote hizi. Lakini leo hii mimi hizi mali naona sio kitu, si chochote, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi tayari vimeshanipunguzia katika maisha yangu. Kwa sababu wapo ndugu zangu ambao nimewamaliza mimi mwenyewe. Labda tu niwe mkweli. Kuna baadhi ya ndugu zangu mimi mwenyewe nimewamaliza, na sio ndugu, na hata watoto zangu wawili. Nilikuwa na vibinti viwili. Unajua ndugu yangu, katika hii hali ya kusema kwamba kutoa nani,
Kwa maana ulikuwa unajua moja kwa moja kitu ambacho kukifanya kitakwenda kuwa na effect katika familia, au pengine ulikuwa umepelekwa tu mwanzo mazingira mazuri, pesa wanaingiza, lakini ukujua itakuja kuleta madhara gani katika haya maisha ambayo uko nayo sasa.
kwa kujua, naomba nikiri tu kwamba nilifahamu.
Ulifanya yote kwa sababu ya
Kwa sababu ni tamaa tu ya kupata mali. Kwa sababu ya tamaa kupata mali, kwa sababu kwanza niliambiwa, yani masharti ambayo yalikuwa pale, kuna kibuyu hapa, labda niwaonyeshe. Umeona hiki kibuyu? Ukiona kama kina kitu, lakini kina maana kubwa sana. Yaani kina maana kubwa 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 sana. Hiki kibuyu mnachokiona, yani nimenuizia humu majina ya ndugu zangu wote, watu zangu wote wa karibu wapo katika hiki kibuyu. Na kazi ya hiki kibuyu Kila mwaka kiukweli mimi lazima nitoe ndugu yangu kama kafara, na ndo kama kinga ya kwangu mimi na ni kinga ya biashara. Hiki kibuyu najua kabisa sasa ni wakati wa nani kumtolea kafara. Nikinuidhia basi kuna namna ambayo linamkuta tatizo, linamkuta na mauti. Alafu ule msiba hatakiwi kushughulika nao wote, gharama zote mimi ndo waga nahusika. Lakini kiukweli kuna makosa kweli mimi nimeyafanya.
Okay, tumekuta peke yako na umesema kwamba ulikuwa na watoto ndio hivyo ukatoa kafara. Tungependa kujua yule mtu ambaye umezaa naye au unaweza kumuita kwa jina lingine pengine kama ni mkeo, kama amebahatika hata kufunga ndoa, yuko wapi kwa sasa?
Kiukweli mke wangu amechoka kwa hali hii, na kuchoka kwake pia ni kutokana na hali ya uoga, kutokana na makosa ambayo yeye mwenyewe aliyatenda.
Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unashirikiana nao na kujua kabisa kwamba tunafanya hivi, madhara hivi, faida hivi. Au naye alikuwa yuko katika kiza, alikuwa hajui issue zako, unafanya nini?
Anafahamu kila kitu. Mimi nilimshirikisha, nilimshawishi. Mara kwanza alikuwa anakataa, lakini kiukweli ndugu yangu wanawake ni wadhaifu. Ni wadhaifu sana. Kwa hiyo alishindwa mimi kunikatalia na kunipinga kwa lolote. Lakini akanikubalia na akanisikiliza. Na sharti ambalo mimi nilikuwa nimepewa, yani biashara zetu ili ziweze kulindwa na mimi kinga yangu ya kibiashara na mambo yaende, ni lazima nitoe kafara ya ndugu yangu kila mwaka. Lakini kwa masharti kabisa mimi nilianza na wanangu. Wanangu wote wawili mimi nimewapoteza.
Hiyo kafara pekee ni kafara aina gani? Maana kuna ile labda tumekuta mtu kaanguka chooni, aidha mwingine ndo anaumwa au mwingine ndo hivyo kapotelea sehemu sio ile mikataba ambayo ulikuwa umesaini kuifanya. Ilikuwa ni aina gani?
Ni ya kuwa yani kinachotokea mimi nikishaweza kutaja jina basi kuna ajali inamtokea, au unaweza ukakuta tu ile homa ya ghafla. Kwa mfano siku ambayo nimeuzia kwa huyu binti yangu Getruda, yeye alikuwa anasoma nursery school. Sasa kipindi hapo kwenye basi, kwa bahati mbaya basi lilipata ajali. Baada ya kupata ajali, mtu ambaye amekutwa na matatizo ni yeye peke yake, alifariki yeye peke yake, lakini wenzake wote ni wazima na hakuna mwingine yoyote ambaye alipata matatizo zaidi ya binti yangu tu. Yeah, lakini mimi mwenyewe tu na mke wangu tunafahamu nini ambacho kimeendelea.
Kwa upande wa upokeaji wa taarifa juu ya kifo cha mwanao, ili hali unajua kabisa amekufa kutokana na nini. Pengine kuna masharti mengine ambayo ulipewa, pengine hutaki kulia. Utaposikia shida yoyote au kafara ndo ishatolewa, hutaki kulia au kufanya kitu chochote kile.
Hilo lipo na ndio ilikuwa sababu ya kuniachanisha mimi na huyu mke wangu. Kwa sababu lile sio kiti ambacho nakiona hapa. Hiki kiti ambacho nakiona hapa, hiki kiti hakitakiwi kukaliwa na mtu yoyote. Hiki kitu unachokiona hapa hatakiwi kukaa mtu aina yoyote. Mimi huwaga nalala hapa.
Leo si ni sofa la kawaida kabisa.
Utaona sofa kama kawaida, lakini hivi unavyoliona cha kwanza kabisa halitakiwi kufanyiwa ukarabati wa aina yoyote. Yaani lilivyotengenezwa ndio hivi, yaani unavyoliona hivi ndio hivi hivi. Halitakiwi kutengenezwa, kufanyiwa ukarabati wala kitu chochote kile. Yaani mimi ninachokifanya huwaga nalala hapa. Huwaga nalala. Kwanza siku ambayo tukitaka kufanya vitu au kutaka kuanza kupata pesa, hii siri sinakuwa najua mimi na mke wangu. Kwa maana hiyo katika hii nyumba yetu, katika wiki ambayo tunataka kufanya shughuli, kiukweli humu ndani haruhusiwi kuingia mtu wa aina yeyote yule. Zaidi na hiki chumba haingii mtu yoyote zaidi ya mimi na mke wangu. Kwa ndani ya wiki hiyo mimi huwaga nalala hapa. Kwa mimi nikishalala na kuwa katika, yani
Umezungumza kwamba hiki chumba haruhusiwi mtu yoyote mwingine zaidi yako wewe na mke wako kuingia humu ndani. Na maana hata watoto ambao walikuwa wametangulia hawakubahatika kuingia katika chumba hiki.
hawakuwahi kuingia kwa sababu tulikuwa tunaogopa kwamba asiye kukaa mtu mwingine wa aina yoyote katika hiki kiti zaidi ya kwangu mimi. Kwa sababu mtu akikaa ni moja masharti kati ya kwamba nafilisika na lazima nitarudi katika ile yangu hali yangu ambayo yapo nyuma. Kwa mimi sikulitaka hilo. Kwa maana nilikuwa najitahidi kama wanangu na kukutana naye huko nje, yani hakuna kwanza na hakuna yoyote anaweza kusubutu kuingia humu ndani.
Sawa sawa. Baada sasa ya kukalia hiyo kitu, hiyo sofa hapo, pengine kuna maneno ambayo unakuwa unatamka au kuna ishara yoyote ambayo unakuwa unaifanya kwa ajili tu ya kuanza process nzima masuala hayo ya kishirikina za kaita hivyo.
Mimi Nikilala hapa kwa mimi siruhusiwi kuzungumza maneno ya aina yoyote yale. Zaidi tuna wiki na siku 7. Kwa maana hiyo kama leo ni siku kwa mfano ni Jumatatu, kwa hiyo tunahesabu mpaka siku 7 zitimie. Kwa maana mimi nakuwa nalala hapa. Yaani kitendo cha mimi kulala hapa na kuwa moja kwa moja katika hali ya mauti. Siwezi kuzinduka mpaka baada ya hizo siku 7.
Kwa maana ukiingia humo ndani unaweza usionekane kabisa huko nje ndani ya siku 7.
Siwezi kuonekana na simu zangu zote huwaga nazima, na huwezi kunipata kwa njia yoyote, na huwezi kuzungumza kuingia humo ndani. Lakini mimi nitakapolala hapa, labda ndugu mwandishi au mtangazaji, kiukweli kuna kwa mimi mwili wangu unakuwa unaoza. Hadi mimi nikiamka mwenyewe baada ya hizo siku 7 najiona kawaida, sijijue kwamba nimeoza.
Na upande wa mke wako vipi anakuona ukishalala hapa? Yeye anakuwa anaona hayo mafunza, the way mwili unapokuwa unaharibika, au na yeye ndo macho huwa hana?
Najua kila kitu na ndo ananihadisiaga, sababu ananiambia mimi ninapolala hapa nakuwa katika hali kama ya mauti ndani ya zile siku 7 zile. Yaani kwanza siku ya kwanza tu, ya pili na kwa mwili kama unaoza, yaani unatoka wadudu. Wale wadudu sasa yeye anachukua anawahifadhi katika visanduku humo. Anachukua anahifadhi katika kisanduku. Kwa hiyo
Sanduku vipi pengine unaweza kutuonyesha kabisa tujionee, tusifanye vitu ambavyo kidogo havina nanili.
yeye anawekaga hapa. Yaani hapa tunapoona hivi hivi. Anawekaga hapa, anachukua.
Kwa maana hivi hii nani ziko special kwa ajili ya kuweka hawa wadudu.
Kiukweli iko hivyo, lakini kwa mtu mwingine hawezi kujua.
Anaweza kujua ni mazingira tu kama nguo na nini.
Unaona ni mazingira ya kawaida, kwa sababu si siri ya mimi na huyo mwenzangu. Ya, kwa maana wale wadudu wanakuja, anachukua na wahifadhi hapa. Kisha watunza hapa, wale wadudu wanakuwa sio wadudu, zile ndo zinakuwa pesa, lakini pesa zile ndo zinatakiwa tuzizungushe katika biashara. Na biashara kiukweli zilikuwa, kwa sababu kama mimi nilitoka katika mfumo wa mahindi, lakini baadaye nikaanza sasa, mtu kuna watu wengine hata kukopa, yani kukopesha watu kwa riba milioni 10, 15, ilikuwa kwangu ni kawaida na nilikuwa nawapa. Na nikaanza kujikita hata biashara, kwanza kununua magari Zambia. Kuna rafiki zangu walikuwa wananitumia, nanunua magari nayaleta hapa nauza. Kiukweli Mwenyezi Mungu alisaidia, nilifanikiwa, lakini ndio hivyo, njia zenyewe ndio kama mnavyoziona.
Kuna habari ambazo huwa tunazisikiaga pesa za issue kama hizi, masuala ya kishirikina hapa na pale, huwa inakuwa ni ngumu sana kwa upande mwingine ndugu kusaidiwa kwa lolote lile. Kwa upande wako ilikuwa vipi? Ilikuwa ni umeruhusiwa saidia mtu yoyote ndugu, au ndio ile ilikuwa na masharti kwamba hutaki kumsaidia mtu yoyote zaidi ya biashara zako tu na familia yako?
Kiukweli ndugu yangu mimi nisiwe muongo. Yaani hizi hela kuwa na moyo wa kusaidia mtu inakuwa ni ngumu. Au ambiwe sio kwamba masharti, lakini nikiangalia kwa njia ambayo mimi napitia, alafu kuja eti nachukua 5,000, 10,000 nampa mtu, hapana. Yaani hapana, ni kitu ambacho ni kigumu, hakiwezekani, kwa sababu najua nini ambacho mimi
Kirahisi rahisi. Pole sana. Mfaji wetu wa Fety Media, nafikiri mnamuona ni uchungu ambao anapitia, na ameona ni kitu ambacho aongee tu kisije akafa bila kuzungumza chochote kile, au yakamkuta mengine makubwa tu bila kuzungumza, na ndio maana ametafuta wana Fety Media. Ndugu yangu pole sana, pole sana sana sana. Naomba tu ujikaze kama mtoto wa kiume, ili mradi upate kuzungumza, uwe wazi na sisi tupate kujua tunakusaidia vipi, au mfaji wetu wa Fety Media na wao wajue pengine wakushauri lipi. Umezungumza kwamba ulikuwa na mkeo na nini, tungependa kujua chanzo cha mpaka wewe kufikia hatua hii ya kuinua mikono juu ilikuwa ni nini sasa? Maana tunaona hapa nyumbani hayuko mkeo wala nani. Chanzo ambacho kimefanya mpaka uje uzungumzie mambo mazito kama haya ni kipi?
yule mwanamke bwana ni mpumbavu. Yaani yule, yaani chanzo kikubwa cha kwa hivyo, kwa sababu gani? Yeye siri ni ya kwangu mimi na yeye. Sasa yeye akaanza kutoa nje, anawaambia shoga zake. Kiukweli kadri siku zinavyoenda mimi nilikuwa nashangaa hii siri ni ya kwetu, inakuwaje inatoka tena nje? Watu wanaanza kujua, watu wanaanza kusikia. Kweli nikichukua kawaida, taratibu nikaanza kujiona nashuka. Taratibu nikaona kile kipato changu sio kama kile mara ya kwanza. Kiukweli nipoanza hapo kupotea, kwa sababu maisha yetu tuliambiwa ni siri ya kwangu mimi na huyo mwanamke wangu, lakini hatakiwi kuambia mtu yoyote. Sasa yeye akatoka akaanza kuwa anaambia watu wengine, ndipo mimi pale nilipoanza kupotea. Na mimi nilichofikiria nikaona kweli kuna makosa ambayo tumefanya.
Ikabidi turudi mpaka kwa huyo mzee ambayo aliniingiza, yani alinisaidia tuseme ili jambo kuniingiza mimi huku. Nilimuelekeza, lakini kiukweli kata kata alikataa mimi kunisaidia. Na kwa maelezo yake yeye alisema kwamba kuna mawili, ili aweze kunisaidia mimi ni lazima yeye akubali kupoteza maisha yake, lakini na yeye hayupo tayari kupoteza maisha yake kwa sababu yeye naye yupo kwa niaba kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo aliniacha mimi nipambane na hali yangu. Kiukweli ndio kama unavyoniona.
Kwa baada ya kupewa jibu tu na huyo mtaalamu, hatua zingine ni zipi ambazo zilifuata? Aidha ujaribu kwenda kuzunguka watu wengine au kwenye baadhi ya vitu vingine, mradi tu upate kusolve hilo tatizo ambalo uko nalo,
Kiukweli nilihangaika kwa muda mrefu sana. Nilienda kwa waganga wengine, natumia hela, lakini wengine unaona si kitu si chochote, kwa sababu mimi ni mzoefu wa kutembea kwa watu wale, najua. Lakini ndio nilikuwa najipa moyo, nilihangaika huko, lakini nikaona hapana, huko sio. Wachungaji, nimeenda wachungaji tofauti tofauti, nimeenda, lakini naweza nikasema bado sikufanikiwa kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Lakini kuna rafiki yangu mmoja mimi alinishauri, kwa sababu nilianza kuwa mwazi, nilimwambia ukweli, na hata yeye alichoniambia mimi, yeye ndiye hata wazo la kuja kuwatafuta nyinyi mimi nimelipata kupitia kwake yeye. Aliniambia nisikubali kukaa na dhambi ambayo inanitafuna mimi mwenyewe kimya kimya. Yaani bora jambo langu liwe public ili jaribu kutafutwa namna ya mimi kusaidiwa, kwa sababu nikiendelea kukaa kimya nani atakayenisaidia? Kwa hiyo bora nijaribu kuzungumza hata katika vyombo vya habari, ili mradi wajue mimi namna gani jamii ya kuja kunisaidia. Kwa sababu hata mke wangu alivyoondoka sio kwamba simpendi, nampenda, lakini na yeye pia anajua ameondoka kwa sababu kutokana na makosa ambayo ameyafanya. Lakini tukirudi katika wachungaji ambayo mimi nimepitia, nimeenda sehemu nyingi kabisa, lakini kuna jamaa wangu mmoja ambaye anaitwa David alinishauri, aliniambia nimtafute, kuna mchungaji mmoja ambaye anaitwa Nabii Jeremia. Ananiambia ni mtu mmoja hatari sana, ni mtu ambaye aisee, yani hata nani kanisani kwake akiingia yeye, aisee, kanisa inatikisika.
kutokana na ulivyoambiwa.
Na mimi nimehadisiwa, lakini yeye mwenyewe ndo anamfahamu, na yeye ni mshuhuda na anasali katika kanisa hilo. Mimi simfahamu huyo Nabii Jeremia kiukweli na sikuwahi kumuona, lakini kutokana na sifa ambazo nimepewa nina hamu kubwa sana ya kumuona.
Sasa kwa sababu ni mtu ambaye unasema ni rafiki yako na anakujua kwa huyo Nabii Jeremia. Kwa
Sawa, sasa ndugu zangu, mimi hapa kiukweli nimebakisha miezi mitatu tu ya kuishi. Sasa sijui nyinyi kwenye hili mimi mnanisaidiaje?
yani ukizungumzia miezi mitatu ya kuishi, pengine labda nyumba umeipiga bei au ni namna gani, vipi hapa?
Da, hapana, mimi nakufa. Yaani mimi, yani mimi sio, yani siwadanganyi. Leo mimi nazungumza na nyinyi. Yaani mimi nisipopata msaada, we. Hapana, da. Da.
Ni msaada gani ambao unataka kutoka kwetu pengine?
Mungu, yaani mimi sawa, mimi sikatai, mimi nimekosa jamaa, kwani mimi nimekosa, sikatai, lakini sina style mimi kusamehewa eti. Eti kaka, mimi sina style kusamehewa.
Kuwa muwazi, pengine ni msaada gani ambao unataka kutoka kwetu? Maana sisi ni media tu, tunachukua jambo tunaliwakilisha huko. Waona watu wakitoa komenti zao pale na nini, wao ndio wanajua kusaidia nini. Kuwa muwazi, msaada gani unaohitaji?
Sasa mimi kama mimi nimezungumza na nyinyi, sasa mimi faida ya kusaidiwa iko wapi? Au maana mimi kupata msaada ni nini? Na wakati mimi nimebakisha miezi mitatu tu basi ya kuishi, yaani mimi miezi mitatu tu, yaani kinyume na hapo basi mimi sina tena maisha.
Brother. Usiwe na hasira kaka, ni mambo ya kuzungumza tu. Tunajua tunafanyaje.
Sasa hata mimi nikizungumza mimi msaada uko wapi? Au hata nyinyi mnachonihoji, sasa msaada utakuwa wapi?
Mange. Sasa
Basi nendeni basi, haina maana mimi
Hapana,
haina haja hata kwenda
kusaidiwa.
sisi
vurugu.
Sasa ngoja, kama nyinyi mnajua
Kwa sababu wewe mwenyewe utupigia simu sasa hapa ni mambo ya kuongea tu na kati.
haina haja.
sawa, mimi kukupigia simu, mimi nahitaji msaada.
Kwani shida nini? Hapa tunaongea.
Shida ikoje? Mimi nahitaji msaada. Kama nyinyi hamna msaada mimi kusaidiwa, sasa mimi nitapata msaada gani?
Sasa ni hata
Umetupigia
Basi nendeni kama mtaki kunisaidia.
Sasa mbona sasa brother, sisi hatuelewi hapa sasa hapa shida hapa tunaongea tunajua hapa wote sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa sisi hatuelewi sasa sisi tunakusaidiaje sasa kwa upande huu? Sisi ni kuwasilisha tu mikasa ambayo tunakutana nao mtaani.
Ipo.
Mwisho wa siku watu kama kuna yeyote ambaye anaweza akachangia chochote kile au msaada wowote ule unapata. Sasa unaanza tena kutuakia tena kati tunaanza vizuri tu. Inakuwaje hiyo kaka?
Kiukweli ndugu zangu, ni mimi Niliambiwa kwamba nyinyi ndio msaada wote wa mimi kuja kunisaidia, lakini na nimeamua kuitoa hii siri leo. Leo hii nyinyi mtakuja mtaiweka hadharani. Sijui kwamba jamii pia itanipokeaje mimi au itanisaidiaje. Sasa na nyinyi pia ndugu zangu ambao nawategemea, naona kwamba nisimimize, yani sijijui tena nasaidiwaje ndugu zangu.
Kiufupi, kwa kuwa umeamua mwenyewe kuweka kitu wazi kabisa, I hope utapata msaada. Mategemezi yako alikuwa ni sisi utapata msaada kutoka kwetu, lakini I hope Mungu atafanya njia pasi na njia, utapata msaada wowote ule, kwa sababu wengi ambao tufanya nao interview wameelezea shida zao mbalimbali, mwingine anagombana na mtoto, mwingine hivi na vile, wanakuwa wanapewa ushauri pia, wanakuwa wanasaidiwa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo usikate tamaa, ili mradi umeliweka ili wazi, watu wanaweza kupokea vibaya, wakakuogopa, wakakutenga. Kwa sasa hivi jikubali, kwa sababu umejikubali kuzungumza, jikubali, jitoe, usisikize maneno ya watu, kwa sababu unahitaji wewe kupona. Cha msingi ni wewe kuendelea kumwomba Mungu. Kwa sababu hata leo kwamba ni binadamu, huwezi kujua Mungu naye ana njia gani ya kukusaidia. Muombe Mungu apate kukusaidia uondokane na hizi shida ambazo uko nazo kwa sasa, endapo zitakuwa na mwisho kabisa. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuendelea tu kumwomba Mungu. Na moja kwa moja, kwanza ningependa kujua pengine baada ya mkeo kuondoka kulikuwa na mahusiano mengine ambayo mmewasiliana, au ndo toka alipoondoka hakuna mahusiano yoyote ambayo mmewasiliana na mkeo?
Kiukweli tangu alipoondoka sina mawasiliano nayo yoyote, hakuwahi kunipigia simu, na katika simu zake ambazo mimi nampigia simpati. Kwa hiyo nina uhakika namba atakuwa amebadilisha, na nina uhakika huko alipo atakuwa anaishi tu maisha yake.
Lakini pia mkeo ulikuwa umemchukua kwa maanani gani? Kama ana familia, na maana una namba za wazazi wake, una namba za mashemeji zako, iko vipi?
Siwezi kuwasiliana na ndugu yake yoyote.